Mungu anamwambia Ibrahim, tazama kutoka hapo ulipo, sio tazama ulipo, tazama mahali pengine. Anasema kwa nini umeangalia tu hapo? Anasema angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kaskazini, angalia kusini. Why? Kwa sababu hayo maeneo yote ni ya kwako, hata kama bado hujayaingia, hata kama bado hujayafikia, hata kama saa hii labda yako mikononi mwa watu wengine. Mungu anasema hivi, tazama kutokea hapo ulipo, sio tazama hapo ulipo. No, God has brought you where he has brought you. Si kwa sababu huo ndio mwisho wako. Amekufikisha mahali ambapo angalau kutokea hapo unaweza ukatazama mahali pengine. Kuna wakati mambo yalikuwa ni magumu sana, na zile stress zilizokuja na yale mambo ya wakati huo labda yangekunyima hata uhuru wa kuweza kutazama vizuri. Mungu akakupunguzia stress kidogo, akakupa kazi. Hivyo vitu vyote ambavyo Mungu amefanya mpaka leo ni kwa ajili tu ya kukuleta kwenye mlima fulani ambao kutokea hapo sasa unaweza ukatazama mbele zaidi. I'm trying to tell you kwamba hata kama unadhani kwamba Mungu amekuinua, huko unakoita kuinuliwa ni point of reference tu ambayo unatakiwa kusimamia hapo ili kutazamia mahali pengine pa juu zaidi. Kila baraka ambayo Mungu anakuletea sio baraka yake ya mwisho, ni utangulizi wa baraka nyingi zinazokuja baadaye. Ni message ya kukwambia niko interested na wewe kama ukiniamini. Ni message ya kukwambia kama nilivyofanya hiki, nimekuambia tu kwamba ninaweza nikafanya zaidi. Sijui Mungu amefanya nini na wewe mwaka uliopita, na sijui Mungu amefanya nini na wewe mpaka kukufikisha hapo ulipofika, lakini jumla ya mambo yote ambayo Bwana amekufanyia mpaka leo ni kukupa tu message kwamba ninaweza nikafanya zaidi, kwamba ninaweza nikakupeleka mbele zaidi. Rafiki, mahali ulipo ni mahali tu Mungu amekuweka ili utazame mahali pa juu zaidi, ili utazame mahali pa mbele zaidi. Anasema tazama kutokea hapo ulipo. Why? Kwa sababu huo sio mwisho wako. I don't care ni pazuri kiasi gani, huo sio mwisho wako. We have tested. Anasema onjeni muone. Kila ukarimu ambao Mungu anakupa ni kionjo cha kukuambia Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni wa kutegemewa, Bwana ni wa kuaminiwa, Bwana ni wa kuaminiwa. We have tested and seen. We have tested and seen. We have tried him and we have found him to be worthy. We have found him to be true. Oh, kama nina mashahidi ndani ya nyumba ambao Bwana amewatendea mambo yanayothibitisha ukarimu wake, yanayothibitisha uaminifu wake, yanayothibitisha yeye ni wa kuaminiwa. Kama nina mashahidi ndani ya nyumba wanaosema Bwana ni kweli na wala si uongo, wanaosema hakuna aibu kwenye kumtegemea, kama nina mashahidi waseme yeah, yeah, yeah.